Wake katika madhabahu tuweze kuinua shangwe na makofi katika jina la Yesu.
You are mighty Jesus, we worship you, we praise you today. Hii ndiyo siku ambayo umeifanya Bwana, wanao tukaingia madhabahuni mwako siku ya leo kulitukuza lako jina, kukusifu, kukuinua na hata kunyenyekea mbele zako. Na twanyenyekea mchana huu wa leo na kupungua Bwana, wewe utukuke, wewe uonekane, sifa zote na heshima ni zako siku ya leo katika jina la Yesu. Asante Baba, katika jina la Yesu twakuabudu, twakuhimidi na twakuinua. Asante kwa neno ambalo umetuandalia siku ya leo Bwana, tunapoenda kulisikia, twaomba ukaibariki mioyo yetu katika jina la Yesu, maisha yetu, jamii zetu, muji wetu na hata nchi yetu katika jina la Yesu Kristo. O Bwana, unaponena neno hili tunalipokea Bwana, liwe ni la kutuonya, liwe ni la kutuelekeza, liwe ni la kutufundisha. O Bwana, twalipokea, tupe neno la wakati siku ya leo katika jina la Yesu. O Bwana, wewe ndiwe wajua mioyo ya wanao, wewe ndiwe wajua kile wanachohitaji, nasi twanyenyekea Bwana, nami nanyenyekea hata ninaponena, Roho wako Mtakatifu akanene Bwana, oh, ndani yao, katika mioyo yao, na waombea ujazo wa Roho Mtakatifu na nguvu za Roho Mtakatifu zikatawale katika jina la Yesu. Asante Bwana, maana u mwaminifu na unatenda, na ni katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Amen, amen. Mpigie Yesu makofi, makofi mazuri. Heshima na utukufu na sifa twakupa Bwana, heshima zote, heshima na utukufu na sifa twakupa Bwana. Hebu mwambie Bwana maneno haya, maana sio sisi, ni yeye. Mwambie heshima na utukufu na sifa twampa yeye. Tuimba kwa kumaanisha katika jina la Yesu. Heshima na utukufu
Sifa twakupa Bwana, heshima
na utukufu na sifa twakupa Bwana, heshima zote, heshima na utukufu na sifa
twakupa Bwana.
Thank you Jesus. Hallelujah. Mpigie Yesu makofi mazuri mazuri. Hallelujah, hallelujah. Naona uwepo wa Bwana, naona nguvu za Bwana, naona matendo ya Bwana siku hii ya leo. Hallelujah. Wale ambao tulikuwa Friday, sasa najua mlikuwa mnauliza maybe kama Mungu yuko pamoja nasi ama hayuko pamoja nasi. Hallelujah. Sasa mumeonyeshwa. Hallelujah. Sineni lolote, lakini mumeona ama hamjaona?
Tumeona.
Eh? Wenye mlikuwa Friday mkesha, mumeona?
Yes.
Ai, kwa sauti.
Tumeona.
Mumeona?
Yes.
Kwa hivyo tumshukuru Bwana na kumshangilia kwa shangwe na shukurani. Oh, Bwana pokea shukurani zetu. Haleluya. Tutakusifu milele, tutakuinua milele, tutakuhimidi milele. Tutakutumikia milele. Umwaminifu, umwaminifu Bwana, unayejibu Huruma zako, ni neema yako Bwana. Oh, thank you Jesus. Hakuna awezaye kuinua mkono aseme ni mimi Bwana. Oh Jehova, bali kwa wote Jehova, kwa sauti moja twasema ni wewe, ni wewe utendaye Bwana, ni wewe Jehova, ni wewe umetenda katika maisha yetu. Thank you Lord. Thank you Lord. Kuna maneno Yakobo alimwambia Mungu baada ya kumenyana pale na malaika, na baadaye kuweza kutomwachilia yule malaika hadi kulipopambazuka, akaambiwa niache. Akasema hapana, sikuachi hadi unibariki. Alipobarikiwa, kuna maneno alisema katika Genesis 32. Genesis 32. Nataka ukiwa umesimama tu hivyo, kwa wale tu yani tulio na nguvu tusimame tu. Genesis 32. Tasoma mstari wake wa kwa mstari wake wa 30. And Jacob called the name of the place Peniel, for I have seen God face to face, and my life is preserved. Hilo neno ndilo nataka uangalie. And my life is preserved. Hallelujah. Hakulinga kwa sababu amepata ushindi. Hallelujah.
Amen.
Amesema mimi nimepatana na Mungu uso kwa uso na ameyahurumia maisha yangu. Amenikubalia nibaki uhai. Hakuona kana kwamba maybe alikuwa na nguvu ya kumshika Mungu. Hakuona jambo hilo. Yeye aliona uwezo wa Mungu, aliona Mungu vile alivyo na nguvu na uwezo wake. Akaona hakika kukua hai dakika kama hii ni Mungu tu amenihurumia. Angependa tu kunimaliza, ni kusema na uishe. Haleluya. Na Yakobo hangekuwa tena, hangeonekana tena katika uso wa nchi. Watu wao hawangemuona, ndugu yake hangemuona, wake zake hawangemuona, angelikufia katika lile pango. Haleluya. Lakini anasema, kwa Kiswahili inasema aje? Soma tu, soma tu hivyo.
Yakobo akapatia mahali pale Penueli, akapaita mahali pale Penueli, maana alisema nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka.
Na nafsi yangu imeokoka. Yako inasema namna gani?
Yakobo akapaita mahali hapo Penieli, akisema, nimemwona Mungu uso kwa uso, nami sikufa.
Naye hakufa. Haleluya.
Amen.
Ameokoka, hakufa. Mungu hakummaliza. Sio vile alikuwa mzuri. Haleluya. Ukumbuke ya kwamba hajaondolewa lile jina la kumnyang'anya ndugu yake urithi, jina la wizi. Haleluya. Kwa hivyo yuko pale anamenyana na Mungu akiwa mtu ambaye sio mkamilifu. Haleluya.
Amen.
Lakini akasema ni huruma za Mungu. Leo hii wapendwa, umesimama hapo kwa sababu Mungu amekuhurumia, kwa sababu ya wema wake anakupenda akakuhurumia. Sio kwa vile umetenda mazuri katika uso wa dunia, sio kwa vile ulikuwa unaongea vizuri na watu na kutenda mambo mema. Hapana, ni huruma za Bwana. Nataka uenende mbele za Bwana, umwambie Baba asante, maana siku ya leo umekubali nione uso wa nchi. Siku ya leo umenihurumia kwa huruma zako ambazo hazina kipimo. Umenionyesha fadhili, umenionyesha wema. Mwambie ni asante. Hata kupata nafasi kuja kanisani ni huruma za Bwana. Ati leo hii familia yako waweza kusema tuna mtu fulani mahali fulani ambaye anaendelea na mambo yake. Ni huruma za Bwana. Haujaitwa marehemu, haujaitwa maiti, haujaitwa mgonjwa. Bwana Ambayo ungeitwa, oh, ambayo hayangestahili, ambayo yangeleta huzuni katika jamii. Oh, rekayandarababosh reshakutayandarababosh. Bwana, twainua utukufu kwako tukisema ni asante. Mioyo yetu yapungua sana Bwana. Oh, tukijua sio kwa ajili yetu Bwana, tuko katika mji huu, tuko katika nchi hii. My Father, it is not about our power. Oh, it is not about our knowing. It is not about our wisdom. Oh, rekarababo reshakutayandaraba rekairiba reshakutayandaraba, kusimama madhabahuni pako Baba. Oh yeah, zidi huruma Baba, zidi huruma Jehova, utukuzwe milele Jehova. Wewe ututendeaye kwa haki, wewe unayeturehemu, wewe unayetujali. Oh Bwana, unatusamehe makosa, unatusamehe dhambi zetu, unatuhurumia na kuturejesha kama wana Bwana. Oh, asante Bwana, asante. Kanisa nasema ni asante Bwana. Oh, kanisa nasema ni asante. Kanisa nasema ni asante Bwana. Hatuchoki kusema ni asante Bwana. Oh, pokea shukurani zetu. Receive it, oh God. Oh, maana sisi hatuna mwingine wa kuabudu Bwana, hatuna mwingine wa kupigia magoti yetu, hatuna mwingine wa kuinamishia nyuso zetu Bwana, ni wewe. Nawe umekuwa mwaminifu sana, nawe umekuwa mzuri sana. Oh, umetutia nguvu Bwana, umekuwa ukitutia nguvu wakati wote tu dhaifu Bwana. Oh Jehova, pokea utukufu, heshima na utukufu na sifa nakupa Bwana, heshima zote, heshima na utukufu na sifa nakupa Bwana, heshima na utukufu na sifa nakupa Bwana. Bwana, mwanao, nimeona uaminifu wako. Asante Bwana, nisaidie kukutumikia daima kwa kukuhofu, kwa kukutii na kwa kukuheshimu Bwana milele. Jehova Mungu wetu hakukuleta kanisani uonekane na watu. Maybe kuna wanaweza fikiria ya kwamba nimeenda kanisa, watu wakifikiria sijaenda kanisa watanionaje? Lakini nataka nikuambie, hakukuleta uonekane na watu, alikuleta kwa kusudi na kwa mapenzi yake. Na kwa hiyo twasema yeye atukuke, sisi tupungue, aonekane, sisi tusionekane. Jina lake litukuke, majina yetu yasitukuke. Oh Baba, maana tuko hapa kukuwakilisha, tuko hapa kuliwakilisha lako jina. My Father, litukuze lako jina katika wana wako.
Praise to God. Be praised to God. Be praised. Rekarababoshe, kutarababoshe. Rekarababoshe,
Mimi nipungue, wewe uonekane. Mimi nipungue, wewe uonekane. Uonekane Yesu, uonekane sana. Mimi nipungue, wewe uonekane.
You are good, Lord.
Oh God, onekana.
You are good, Jesus.
Wacha mimi nipungue Baba, wewe ukaonekane, mfalme wa majeshi.
Lord, I'm grateful for you. Oh, Reka Yandaraba.
Wacha mimi nikapungue Baba, wewe.
Lord, I'm grateful for you.
Oh God,
You are good.
mimi napungua, wewe uonekane.
You are good. You are good. You are good, Lord.
Mimi napungua, wewe udhihirike.
Nijizuieje kukupa sifa Bwana? Nijizuieje kukupa utukufu Jehova, na jinsi ulivyo mwema, jinsi unavyopendeza.
Bwana, mimi wewe,
Oh Bwana,
mimi napungua, wewe uonekane.
machoni petu.
Mimi napungua, wewe uongezeke Bwana.
You are good, Jesus. You are good, Jesus.
Yesu, ongezeka.
Rekaya ndarababoshe.
Nafsi yangu inapungua, wewe uongezeke.
Rekaya ndarababoshe.
Ongezeka sana Bwana,
Rekaya ndarababoshe.
uongezeke Yesu,
You are great.
uongezeke sana Bwana, uongezeke sana Bwana, uongezeke maishani mwetu.
You are great. You are great.
Oh God,
You are great, yes, you are. Holy One, walked upon the sea, raised the dead,
you dead, you
great and majesty, mighty God, everything within about you is great.
is great.
Thank you, Jesus. In Jesus' mighty name we pray and we believe. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen, amen. Karibu ukaketi katika jina la Yesu Kristo. This is a wonderful day our Lord has made. Kwa hivyo na ningependa kwa nafasi chukua usalimie ambaye aliye karibu na wewe, mwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Kwa uso ambao ni wa kusmile, usimkaribishe huku umekuja uso. Haleluya. Karibu katika nyumba ya Bwana. Karibu katika nyumba ya baba yako ambaye ndiye baba yangu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nafurahia kukuona mchana wa leo. Hakika ninapokuona ninaona matendo ya baba yangu. Haleluya. Ninapokuona ninaona uaminifu wa Bwana. Haleluya. Ninapokuona ninaona kazi ya msalaba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambayo Yesu anatazamia kuona matunda.
Yes.
Haleluya. Ya kazi yake msalabani. Na leo wewe ni matunda ya ile kazi. Bwana Yesu apokee sifa.
Amen.
Kwa hivyo wote jisikieni mkiwa na furaha na amani ambayo dunia haiwezi kuwapatia.
Amani yake Yesu, maana Mungu wake na hamuondolewi kamwe. Haleluya! Hata shetani anapojaribu, maana yeye kazi yake ni kujaribu, hata waondoa katika jina la Yesu. Kile ambacho Bwana ameweka ndani yenyu hakiwezi kuondolewa. Haleluya! Daudi akauliza katika Zaburi 139, nijifiche wapi? Nipoteane na uso wa Mungu? Haleluya! Niende wapi? Haleluya!
Amen.
Kile ambacho kiko ndani yako, kile ambacho ulisikia, habari ya Yesu ambayo ulisikia, habari njema, hata utakapokupotea uende wapi, haitakupa amani huko. Haleluya! Hautapata amani, utasikia niko mahali ambapo hapastahili, wacha nirudi nyumbani. Utakuwa kama yule mwana. Haleluya! Esi tunajua yule mwana ambaye aliitwa mwana mpotevu. Eh? Wakati alienda huko nje, akaenda akafikiria raha ziko huko, akaenda akafikiria maisha yako huko. Alirejea, alisikia no, kuna shida kubwa huko, wacha nirudi nyumbani mwa Bwana. Wacha nirudi nyumba ya baba yangu. Haleluya. Nikakae tu na baba yangu. Aliporudi akapokelewa kwa furaha, kukachinjwa, maana mwana amejitambua, amejua mahali anafaa kuwa. Haleluya. Mahali penyu ni nyumbani mwa Mungu. Haleluya. Kwa hivyo hautakuwa okay wakati utafikiria wacha nitoke nje ya nyumba ya Mungu. There is no peace out there. Shetani ni kudanganya, udanganya watu. Anaonyesha kana kwamba wale watu wako nje ya Mungu ni kama wanafurahi sana, ni kama wako na amani, ni kama mambo yao yako sawa. Lakini nataka nikueleze hivi mchana wa leo, mambo yao hayako sawa. Haleluya. Nao wanatamani lakini wamefungwa. Heri wewe umefunguliwa, hauko katika keji ya adui, haujafungwa mikono yako. Kile anachojaribu ni kujaribu kufunga vitu vyako ili aone kana kwamba anaweza kukuleta upande wake, maana hana ule uwezo wa kuja kukufunga. Haleluya. Lakini mtu udanganyiliwa, unaona vile kuku ama ndege udanganyiliwa ikiwekwa kwa mtego na tumaini. Kuku ukitaka kuiita ingie nyumba, pengine unataka kuichinja na umechoka kukimbisha, unaanza kurushia tumaini, tumaini ukielekeza kwa nyumba. Haleluya. Kwa hivyo unapofanya vile, unakuta kwa mtego papu. Hiyo ndio adui huwa anajaribu. Sio ya kuwa ni vile ni mzuri, sio vile ya kuwa ni anakupenda. Shetani hajawahi penda mtu. Ile kitu hutaka ni kutumia watu. Haleluya. Kitu ya kwanza, hawezi kaa bila damu. Kwa hivyo anahitaji damu yako kwa sababu ya sacrifice zake, yeye apate nguvu. Haleluya. Na kwa hiyo ukijua umetengenezwa special, hata damu yako yenyewe inatafutwa na shetani mchana na usiku. Hakika utaona hana kitu. Haleluya. Ili apate hiyo nguvu, anahitaji mwanadamu ili apokee nguvu. Haleluya. Na kwa hivyo tusijipatiane wapendwa, tusijipatiane kwa kudanganyiliwa na vitu vidogo. Nataka nikuambie hata Mungu wetu, haleluya, sio hata Mungu wetu anabariki, Mungu wetu anapeana mali. Haleluya.
Amen.
Unajua imekuwa sijui saizi kama kunaenda kukipunguka, lakini imekuwa ya kuwa mtu akipata mali, mtu akijenga manyumba, mtu akinunua magari, ameingia devil worshiper. Yaani shetani anaanza kupewa utukufu, ni kama yeye ndiye mwenye mali zote. Kuna wakati kipindi mambo imeendea hadi mnaona kama matajiri wote ni wa shetani. Hadi kuna Wakristo hata wa leo hii wamechukia utajiri kwa sababu shetani amewafunga macho. Lakini hata Mungu wetu anabariki. Haleluya. Anainua na anabariki na Peana kila mali ambayo inahitajika. Ayubu alikuwa tajiri. Haleluya. Watu wengi, angalia Abrahamu, baba wetu wa imani, alikuwa tajiri na mali mingi. Haleluya. Hii nini ililetwa na adui katika hii generation, ilitoka wapi? Haleluya. Mimi sitampa shetani utukufu. Kamwe sitampa shetani utukufu. Haleluya. Na nilisema hivi, hatatumia mali yangu, nimekataa katika jina la Yesu. Maana hutumia mali ya watu ili adanganye anakona utajiri, lakini ni wizi. Maana Biblia inasema wazi, yeye ni mwizi na ni mnyang'anyi, hana kitu, hana chochote. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa, Mungu wetu ako na uwezo, na kwa sababu hizo mali ndizo adui tu anatumia kudanganyilia watu watoke kwa uwepo wa Mungu. Haleluya. Zako hazitatumika kukudanganyilia.
Amen.
Haleluya. Zako zitatumika kwa utukufu wa Mungu. Zako zitatumika kuhubiri Injili. Zako zitatumika kufungua makanisa. Zako zitatumika kununua vitu kanisani. Haleluya. Kuifanya kazi ya Mungu. Hatutaifanya kazi ya Mungu kwa aibu na kwa kuiaibisha. Haleluya. Bali tutaifanya kwa utukufu na atukuzwe Bwana, maana dunia imetambua. Haleluya. Leo hii makanisa inajengwa ya kifahari. Leo hii vyombo vya nyumba ya Mungu vinanunuliwa, vyombo vya dhamana. Haleluya. Na hata hapa kwetu Mungu atatupatia huo uwezo, maana nia yetu sio tujulikane, sio tuonekane. Nia yetu ni jina lake litukuzwe. Nia yetu ni kueneza Injili kote ulimwenguni. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hakika nina furaha ya Bwana. Ningependa tuingie katika ujumbe wa siku ya leo. Tayarisha Biblia yako, kalamu yako. Tumekuwa tukielekezwa na Bwana kuhusu mwito wetu. Tukawa kuna wakati tuliambiwa go empty. Tukawa tuna wakati tuliambiwa keep watch. Go empty tulikuwa tunaelezwa ya kuwa kile tumekabidhiwa tukiletwa katika mji huu, haleluya, katika nchi ama duniani, tuhakikishe tumemiminwa, tumetoa, maana kuna kile Mungu amepatia mtu. Hakutuleta duniani tu atulete tukae tule na tukunywe na tustarehe basi. Kuna kile aliweka, kuna matukufu yake ndani ya moyo wa kila mmoja. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna wakati ninena na ndugu yangu Mose hapa. Roho Mtakatifu alinitumia kunena jambo hilo, na nikamwambia alipokuja kutoka Moro, nikamwambia usione biashara. In fact sio biashara imekuleta, kuna kile Mungu amekuleta ufanye, fanya. Haleluya. Katika mji huu kuna kile Mungu alinileta nifanye. Biashara na vitu zingine ni vitu za ni kama chakula. Ni vile Mungu hawezi kukuacha bila chakula, bila mahali pa kulala, na bila chochote unahitaji kwa huduma. Haleluya. Lakini kuna kusudi lake halisi ndani ya kila mtu. Haleluya. Ndugu yetu Wafula, karibu sana katika jina la Yesu. Na ujue katika mji huu Bwana akikutoa mahali alikutoa, alikuleta na kusudi. Sio kwa ajili tu ya kazi ambayo unafanya, bali ako na kusudi lake. Haleluya. Kwa hivyo tufikie makusudi ya Bwana, tuulize Mungu, niko mji wa Narok na unajua kusudi lako ni lipi katika mimi kuwa mji wa Narok. Haleluya. Na mchanga wa mji huu kukubali katika jina la Yesu. Ukakubalike katika mji, ukapate kibali katika jina la Yesu. Hautakutapika. Nyinyi wote hamtatapikwa na mchanga wa mji huu katika jina la Yesu. Mtakubalika katika jina la Yesu. Na kile Bwana aliamua mtafanyika mahali hapa, Mtafanyika katika jina la Yesu. Kile Bwana alisema mtapata katika mji huu, mnaenda kupata katika jina la Yesu. Hamtaachia wengine. Hamtaachia wengine. Si mtu aseme sitaachia mwingine. Urithi wangu siachi. Huo ni wangu kutoka kwa Bwana. Haleluya. Maana tuna baba anayetupenda. Yeye ni baba anayejua kuwagawia wanawe urithi. Haleluya. Ni baba anajua kuangalia wanawe. Na leo hii nimepewa ujumbe. Nilikuwa ni kitu saa 9 hapo, saa 8 sijaweza kulala, na nikawa nasikia nazungumziwa kuhusu jambo hili ninalotaka kuongea, na likawa linanikujia kwa uzito. Haleluya. Na ujumbe wa siku ya leo kichwa chake ni blessing, baraka. Haleluya. Najua saizi watu wengi ama makanisa mengi saizi, kwa sababu ya vile kumekuwa watu wengi wanaogopa kuhubiriwa kuhusu baraka. Haleluya. Lakini pia tukumbuke ni jambo ambalo shetani angeliweza ama angependa sana kulizuia ili watu waishi kumnung'unikia Mungu. Na wakati wote kumepatikana manunguniko mbele za Bwana, watu wananungunika, wale watu huwa hawabarikiwi. Haleluya. Wale watu wa mambo yao yaendi vizuri, na kwa hiyo ni rahisi sana wamuache Mungu warudi katika dunia, kwa sababu mambo yao hayako sawa. Ni rahisi sana wakaweze kufanya jina la Mungu lidharauliwe, maana wakati huo wape Mungu utukufu. Haleluya. Na kwa hiyo ningependa ama nasikia tukaangalie baraka katika jina la Yesu Kristo. Na ningetaka kutamka ya kwamba hizi baraka tunazoangalia ni watu wamebarikiwa. Haleluya. Ni wewe na mimi. Na the first blessings Mungu alimpatia mwanadamu iko katika Mwanzo. Haleluya. Genesis 1 verse 28. Mwanzo 1:28. Tuko pale. Naomba nisome kwa haraka. Kabla usome, acha nisome kwa Kiingereza. And God blessed them, and God said unto them, be fruitful and multiply and endelea kwa Kiswahili.
Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na
Amen. Amen. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke.
mkaongezeke.
Be fruitful and multiply. Multiply. Hallelujah. Ningependa niangalie the first verse. And God blessed them. Hallelujah. Mungu akawabariki. That was blessing. Hallelujah. Ambazo zimetoka kwa Mungu. Kila mtu anapoingia duniani amezaliwa, huwa anazaliwa na baraka. Kuna baraka za Mungu ndani ya mtu. Haleluya. Na ndio maana hufai kumdunisha mtu yeyote. Haleluya. Whether unamuona chini yako, whether anaonekana kuisha, whether anaonekana kurarukiwa. Haleluya. Kumbuka huyo mtu ako na baraka za Mungu ndani yake, na baraka zile ambazo ako nazo ni za kuongezeka. Haleluya. Sio kumultiply tu watoto. Haleluya. Kuzaa na kuongezeka. That means tu wazalishaji. Haleluya. Tu watu wa kuzaa. Haleluya. Na ukiangalia dunia na yale mambo yako, haleluya. Ninaposema hii sitaki uangalie watoto, lakini nataka uone yale mambo unaweza kuzaa katika society, yale mambo unaweza kuzaa katika taifa, yale mambo unaweza kuzaa yanaweza kusaidia maisha ya watu. Haleluya. Na kuongezeka, yani unaambiwa kuongezeke.
Sio uzae tu alafu kukae tu vile. Unapopanda mahindi moja, haleluya, haitoki ikiwa moja. Unapopanda kabegu kamoja hivi ka tomato, nyanya, haitoki nyanya moja. Haleluya, inatoka kwa wingi, kunakuwa na mavuno mengi. Na kwa hiyo Mungu anatueleza ya kwamba kile tunachozaa, kile anachopatiana ndani yetu na sisi tunakitoa, tunapokitoa nje hakibaki kikiwa kimoja. Haleluya, kinapata kumultiplyiwa. Leo hii ukinena na mtu mmoja apate wokovu, haleluya, huyo mtu mmoja umenena na yeye, naye atanena na mwingine, na mwingine atamuangalia. Haleluya. Kumbuka, wakati mwingine sio lazima kunena. Wakati mwingine mtu atakuangalia vile unasifu Bwana. Na ndio maana huwa nawaambia wakati wote unasifu, wakati wote unaomba. Haleluya. Jiachilie kwa Bwana, jipatiane kwa Bwana. Kuna mtu tu Mungu atamuleta, atamvutia, amulete akuone wewe, akisha kukuona apate wokovu. Haleluya. Akuone tu vile unaabudu, ama akuone fulani ni yule anaenda kanisani, hata mimi nitaokoka, hata mimi nitaenda kanisani. Kuanzia pale maisha yake yabadilike. Yanapobadilika, haleluya, kwa yule ambaye umenenea, kwa yule ambaye umempea jambo, kwa yule ambaye umeombea, haleluya, hatabadilika yeye peke yake, atabadilisha na wengine. Haleluya. Neema ya kumultiply imeanza kufanya kazi. Haleluya. Wapendwa, kwa hiyo ndio maana hatufai kulala, tunafaa kufuata agizo la Bwana. Baraka zimeachiliwa, we have the blessings. Haleluya. Kubali kutamka. Kinywa ambacho kinatamka neno la Mungu kimebarikiwa, maana lile neno sio bure, ni nguvu inayoweza kubadilisha mtu, ni nguvu inayoweza kubadilisha taifa na mji. Haleluya. Wewe ambaye unayeaibika kunena neno la Mungu, hata unaponena na watu, hata huwezi kuapply neno, ole wako. Haleluya. Nena neno hata mnapoongea na watu, mnapokaa, waambie na ukumbuke neno linasema. Haleluya. Hata kama hawatakubali dakika hiyo, hata kama watakwambia wewe tuachize na hili neno lako, baadaye kuna mtu ataenda akilifikiria, na yule ndugu alikuwa anasema aje, na lile neno alisema sijawahi sikia. Haleluya. Anaanza kuchunguza, moyo wake unamkoroga, moyo wake unamsumbua. Hata kama alikutukana, kuna kitu umeachilia ndani kinamsumbua. Haleluya. Kinapomsumbua anasema, na si mimi nimpokee huyu Yesu, nami maisha yangu yabadilike. Kila mtu amebarikiwa na Bwana, hata ambaye anayeona laana, ambaye anayeona shida, haleluya, amebarikiwa. Haleluya. Kuna baraka ndani yake. Sikubali mahali ambapo zimefichika, kile ambacho kimeficha ukiondoe mchana wa leo. Haleluya. Kuna watu wamewekelea baraka zao mawe. Haleluya. Yaani baraka haionekani lakini iko. Kwa sababu mtu aliwekelea mawe ya kujichukia, ikakaa hapo. Anapojiona anaona kujichukia. Mtu aliwekelea baraka yake mawe ya kuwa sipendwi na anakaa pendwi. Haleluya. Mtu amewekelea baraka zake mawe ya kuwa siwezi endelea hata katika mji huu. Haleluya. Na kile kitakuwa juu ndio kitaonekana na ndio kitatawala. Haleluya. Ukiwekelea siwezi, hiyo siwezi ndio itaonekana katika akili zako na mawazo, na ndio itakayo kutawala, ndio itakayo kuongoza. Haleluya. Unapofika mahali siwezi jambo, siwezi jambo hili. Haleluya. Wapendwa, wakati mwingine ni kumwamini Mungu na kuingia. Haleluya. I remember the time ambapo tulikuwa tunafanya e-painting.
Tumechukua nyumba, nyumba ni chafu rangi, tukaingia, nikasimama pale, nikaiangalia. Tukaenda dukani tukanunua rangi. Tulipofika hapa, mimi sikuwa na idea, nikamwambia Mungu, nitaguza tu na wewe elekeza mkono wangu, maana I'm here, I'm ready. Because naweza kwa sababu umeniita. Haleluya. Mimi sio painter. Nikasimama pale nikaanza, nilikuwa nawaambia shika tape pande hii, tukapaka tukatoa hii design. Haleluya. Na nyumba ya Mungu ikapendeza katika madhabahu, hata kwa wale wanaoangalia video mitandaoni, unaonekana hakuko tu hivyo, kuna kitu imewekwa. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa, hatukuwa na ule uoga ya kuwa hatuna pesa za kuita mtu wa kupaka rangi, tutafanyaje? Ama tusome mahali ambapo pamekaa tu hivyo. Tuliingia kwa imani na tukaanza, na kwa sababu ndani yetu kuna baraka, Mungu akaona upendo wetu na akaweza kutupatia akili za kutenda. Haleluya. Ni vyema tujiachilie kwa Bwana. Ningependa kusema ama kwa dakika kidogo nikaweze kukimbia. Sitaweza kusema baraka zote. Kuna baraka aina nyingi sana. Kuna baraka za Mungu kwa mwanadamu, kuna baraka za mwanadamu kwa Mungu, na kuna baraka za mwanadamu kwa mwanadamu. Haleluya. Kuna baraka za mwanadamu kwa mwanadamu kwa mwanadamu. Na kwa hiyo ningependa tukaangalie baraka kadhaa ambazo tunahitaji kuwa nazo Wakristo ili tuziweze ama tuzione kana kwamba Mungu ametuachilia. Na wakati mwingine ni sisi hatufanyi kulingana na vile ambavyo kunastahili. Wakati mwingine ni sisi tunaojizuilia. Haleluya. Na baraka, kuna baraka za Mungu kama lile ambalo nimekuambia ulibarikiwa. Haleluya. Kitu ya kwanza Mungu alisema kabla haja kupea jambo lingine lolote, akakubariki. Haleluya. Kwa hivyo haukubeba laana wakati wa kwanza, ulibeba baraka. Hizi zingine huwa tunajiletea laana ama mashida, huwa tunajiletea na dhambi zetu ambazo huwa tunafanya. Haleluya. Lakini tumepewa nafasi ya kutubu, tuwa tumeelekezwa, tunaonyeshwa kuwa dhambi zitatuzuia, ni mbaya, tuachane nazo. Haleluya. Kwa nini tukaambiwa ni mbaya? Ili baraka zetu zisizuiliwe, ili tuwe baraka katika taifa, katika nchi na kila mahali popote tuendapo. Haleluya. Na kwa hiyo kuna baraka za Mungu, na kuna zile baraka za Mungu pia zinaongezeka kwa njia ya kumtii yeye. Haleluya. Deuteronomy 28 verse 1 waweza kuziona pale. Na pia wacha kwanza tuguze tu hizo kidogo, alafu nitaingia kwa hiyo baraka nyingine. Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa pili. And all these blessings shall come on you and overtake you if you shall hearken unto the voice of the Lord your God. Hallelujah. Utakapotii sauti ya Bwana, utakapomtii Bwana, haleluya, baraka zitakuwa nawe. Na hizi baraka ni gani? Blessed shall you be in the city, and blessed shall you be in the field. Blessed shall be the fruit of your body, and the fruit of your ground, and the fruit of your cattle, and the increase of your kind, and the flock of your sheep. Blessed shall be your basket and your store. Blessed shall be when you come in, and blessed shall you be when you go out. Hallelujah.
Ukiendelea pale, maana sina muda mwingi, utaona baraka zinazotokana na Mungu na pia baraka zinazotokana na yani na Mungu kwa njia ya kutii, na pia baraka ambazo ama ile laana inatokana na kutotii. Haleluya! Kwa hivyo opposite ya baraka pande hii ingine ni laana. Haleluya! Unapoangalia Biblia inaposema hivi utabarikiwa, angalia pande ingine inasema usipofanya hivi utalaaniwa. Haleluya! Maana kuna laana na kuna baraka, hizo vitu zote mbili ziko na ni lazima mwanadamu ajue. Kwa hivyo wapendwa, hizi baraka za kumtii Mungu, za kutii sheria ya Mungu, haleluya. Maana pale mwanzo inasema and it shall come to pass if you shall hear, as you shall hearken diligently unto the voice of the Lord your God, to observe and to do all his commandment which I command you this day, that the Lord your God will set you on high above all the nation of earth. Haleluya. Kwa hivyo anasema ukisikia sauti yangu, ukitii sheria yangu. Haleluya. Kwa hivyo hapa ni lazima kuwe na kutii. Haleluya. Kile Mungu anasema. Usiseme juu, unajua huwa naambia watu njia ni nyembamba iendao uzimani wa milele na njia ni pana iendao katika moto. Ni neno la Bwana. Wanaoiendea ni wengi ile njia pana, wanaoendea hii njia nyembamba ni wachache. Haleluya. Kwa hivyo katika hii dunia kuna mambo utakuta watu wengi wanasema, angalia ama ni ya kukupeleka katika njia pana, maana yaliyo ya kweli, haleluya, yaliyo ya kweli sio wengi wataisema. Haleluya. Angalia leo hii watu wataki ukweli. Haleluya. Watu wanataka mahali ambapo wataambiwa yale mambo ambao wao wenyewe wanataka kuyasikia, lakini sio yale Mungu anataka wasikie. Haleluya. Kuna wakati tulikuwa tumepewa ujumbe kama huo, tukaambiwa ya kwamba we have to listen kile Mungu anataka tusikie, sio kile watu wanataka. Haleluya. Na leo hii watu wengi wamekosa kumtii Mungu, wamekosa baraka, maana walisikiza watu. Watu wakisema kanisa sio lazima uende hivi, sio lazima ufanye hivi, lakini kila mmoja ameitwa mwito wake. Haleluya. Ukiwa umeitwa mwito na unaelekezwa kuruka kama Daudi hata akiwa mfalme, haleluya, lazima unyamazishe sauti zingine. Daudi ameruka, ameruka, amemsifu Bwana hadi nguo zinakaa kama zinataka kutoka. Mke wake anamwambia, kwa nini unajiaibisha mbele za watu? Daudi alikataana na sauti hiyo. Haleluya. Akasema hii haitoki kwa Mungu. Ikiwa nitaangalia umati sitamtumikia Mungu, lakini ikiwa nitaangalia Mungu atanipa hata uwezo wa kutumikia huu umati. Haleluya. Situmtii Mungu tupate baraka katika nyumba zetu, katika kazi zetu, katika kila mahali. Ndio tumepewa majukumu katika nyumba zetu na kazi, lakini ni lazima tuangalie upande mwingine. Usiangalie kazi sana. Haleluya. Usahau kuangalia mwenye kubariki hiyo kazi. Usiangalie jamii sana, usahau kuangalia mwenye alikupea hiyo jamii na mwenye kubariki hiyo jamii. Haleluya. You have kuangalia Mungu akiwa wa kwanza ili akuwezeshe yeye mwenyewe kuangalia hiyo jamii, kuangalia hiyo kazi. Na ninaposema hii nakwambia kuwa na muda na Mungu. Haleluya. Wacha jamii ijue wewe unampenda Mungu na unamtumikia Mungu. Wacha wajue wanapopanga mikutano yao ya wakati wa Sunday. Haleluya. Wewe Sunday huwezi patikana, maana kuna mwenye unaheshimu zaidi. Haleluya. Sio vibaya, lakini wanaweza kubadilisha siku. Haleluya.
Angalia mama, unasema leo sitaenda kanisani kwa sababu ya jambo hili na hili. Angalia mpendwa, haleluya, usijizuilie baraka za Mungu. Wacha tumweke Mungu akiwa wa kwanza. Haleluya. Kuna wakati nilisikia nikiwa mgonjwa, nikasikia hata kuamka yenyewe sitaki, yaani siwezi, na ilikuwa Sunday asubuhi. Nikasema sasa kanisani siwezi kosa kuenda, hata kama ni kwa kutambaa nitaenda na nikuwe na muda na Mungu. Na nikaamua, nikaamuka. Wakati wanakumbuka hata nilikuwa na uchungu, hata mkono haukuwa, ulikuwa na uchungu mwingine mkali sana. Nikaamuka nikaenda tu kanisani bila nguvu. Nilipoingia kanisani nikaanza maombi, ikasemekana ni tusifu. Haleluya. Tulipoanza kusifu nikaweza kupiga makofi hata kama mkono unauma, lakini tukimaliza sikuwa mahali, mkono wangu haukuwa mahali. Nilikuwa najisikia mtu mwenye furaha, mtu mwenye nguvu nyingi. Haleluya. Lakini nilikubali, sikukubali kutii ugonjwa. Haleluya. Sikukubali kutii hali. Wapendwa, tuangalie, pengine Mungu ananena nawe leo. Kuna baraka zinatokana na kumtii, kubarikiwa katika mjini, kubarikiwa katika kazini, kizazi chako kubarikiwa, kazi yako kubarikiwa, kila kitu tumeelezewa hapa. Mtii Mungu, isikie sauti ya Mungu, kile anachokuambia sikiliza, na wewe utaenda mbali bila kuzuiliwa. Haleluya. People cannot limit you, but you can limit yourself if you will not obey God. Katika mji hauwezi kuzuiliwa, watakuja kusimama. Haleluya. Wapendwa, mimi tunayeongea hapa, kuna wakati nimefungua duka, Kanjo wamekuja, nimechelewa kulipa. Ninaenda wakanikuta wakati ninaenda Heaven's Gate maombi, na sijaenda kuombea duka, no, ni kwenda ule ushirika na Mungu. Na waliponikuta wakaniambia tunataka pesa ili tusifunge hii duka yako. Nikamwambia nikija naenda kanisani, nikija nitakuja kulipa, niandikieni mwache. Nikamwambia hapana. Yaani wakasema hapana, tunafunga. Mmoja akaenda kuteremsha mlango, nikamwambia hapana, usiteremshe huo mlango, maana utateremsha na pengine utateremsha kazi yako hivyo. Yule akasema nini nini, akateremsha mlango. Nikamwambia hata mkifunga sirudi nyuma. Nilikuwa na bagi yangu nikaifuta. Nikamwambia kile umefanya sio sawa. Nikaenda, wakanifikia stage, wakaniambia hapana, kazi yako tumesema ifunguliwe, lakini lile neno umenena kwa huyu libadilishe. Nikaondoka, lakini nikaenda, nilipofika pale mlimani nikamwambia Bwana, nisamehe kwa kile ambacho nimenena, lakini sikutaka kuzuiliwa kuja mbele zako. Nikatubu pale, na niliporudi hawakuweza kurudi tena. Niliporudi nikakutana na yule mmoja, kumbe immediately vile walitoka pale aliachishwa kazi, hakuweza kuendelea na ile kazi. Tukakaa huo mwaka ukaisha, lakini niliomba msamaha kwa Mungu. Tukakuja tumeingia kazi, nimefungua duka nyingine, hata kuifungua hata kanjo hawajakuja kuangalia vile iko. Wamekuja wameweka kifuli, na baadaye walipoweka kifuli tena wakafungua. Nikawaambia waniandikie, hawakuandika. Wakasema hawataandika, watakuja, kuna kile walichotaka. Nikawaambia siwapatii. Kukakuja mwingine akaandika, aliponiandikia akanipatia ili niende nikalipe. Kukawia kidogo, wengine wakakuja wakaniambia uliandikiwa duka, leta tuone. Walipoangalia wakasema hii duka umeandikiwa pesa kidogo sana. Wakaharibu ile barua, wakasema kama hutatupatia 2,000 hii duka tutaandika pesa nyingi na tutaamuru ifungwe. Nikamwambia siwapatii chochote, nimeandikiwa.
Wakaharibu, wakanipatia. Na mimi nikaamua, nikaichukua, nikapiga magoti mahali walikuwa, nikamwambia Mungu, ni wewe ulinipa hii kazi, ni wewe ulileta aliyeandika. Haleluya. Na kwa sababu hii, tazama kile ambacho kimefanyika. Na nikaondoka. Nilipofika pale juu kwa Kanjo, nilikutana na yule ambaye aliyeandika. Kaangalia akasema, haya, ni nini hii hawa wameandika? Alikuwa mkubwa wao, na kumbe hawakuangalia chini ni nani alikuwa ameandika hiyo. Akawapigia simu na akawaambia, mnataka niondolewe kazi ama mnataka namna gani? Kaniambia teremka. Akabadilisha ile karatasi, maana alikuwa na uwezo, akasaini kila kitu. Nilipoteremka akaniambia, tata enda, hata usishinde ukilipa, enda uiweke hapo, hakuna mwenye anakujua. So angalia, kuna vitu zingine sikwambii tu hii kama hadithi, lakini nataka uone matendo ya Mungu unapomtii. Kitu ya kwanza nilikosa kutii, yani nilikataa kutii wale ambao walitaka kunizuia ili zile pesa nilikuwa nimepanga kwenda nazo nyumbani mwa Mungu nitumie kwao. Na unajua wakati wote unaposikia kwenda maombi ya kufunga na kuomba mlimani, haukuwagi umejiita, unakuanga umeitwa. Wakati mwingine hata uendi kujiombea, wakati mwingine unaenda kuombea makusudi ya Mungu yatimie. Haleluya. Lakini naye shetani yuko tayari kujaribu kuleta kila jambo la kupinga. Kuna aina ingine ya baraka, lakini sitaweza kuendelea. Baraka ya kutoa. Na kuna watu wengi wamezuiliwa katika nyumba ya Mungu kwa njia hii ambayo nimenena. Haleluya. Yaani unasema leo Sunday nitaenda nitoe kitu fulani kanisani. Unapofika kwenda kutoa, mtoto anangonjeka. Jambo fulani linatokea, unaanza kuambiwa leta. Kuna mtu tulikutana naye, the same same ilikuwa shida. Ifike tu anataka kwenda tu kwa nyumba ya Mungu, ameamua atanunua kitu fulani, atayarishe zile pesa, atatayarisha na atazipata, lakini jambo linatokea litakula hizo pesa, na ni jambo ambalo tu limetokea. Nikamwambia ukitaka puuza, wewe amua kile ulichokuwa umeamua, uhesabu ni kama hazikuwa, uende ufanye, alafu uone kama hilo jambo litakusumbua. Wakati mmoja akafanya, hakusumbuka tena, lile jambo likaondoka, ni kana kwamba hakukuwa na jambo. Haleluya. Kwa hivyo shetani anajua mahali unaweza kubarikiwa, na anajua unaweza kubarikiwa ukifanya jambo gani na gani. Hayo yote anayaona. Ni jukumu lako upate maamuzi. Haleluya. Uamue utasikiliza sauti ya shetani ama sauti ya Mungu. Utamtii Mungu ama utatii yale yanayokuja mbele zako. Hali zote hazina uwezo mbele yako ukiwa na Mungu. Lakini hali zote zinaweza kuwa na uwezo mbele yako kama hauna Mungu. Haleluya. Sijui wewe unaona hali ikitokea ni kuanza kuishughulikia ama ni kushughulika vile unaelekezwa. Tumsikize Mungu. Haleluya. Hajatuita bure. Naye shetani anaona, maana hataki tutumike. Ndio maana anafanya kanisa likae limedhoofika, anafanya kazi ya Mungu ikae kama imezuilika. Haleluya. Lakini haijazuilika, ni shughuli watu walipewa na Ibilisi ili wasipate baraka. Haleluya. Angalia mataifa ambayo yanayosaidia kwa upande huu wa baraka ya kupeana. Haleluya. Uangalie kama US, lile taifa limeinuka na mataifa yote yanayosaidia Afrika yameinuka kwa sababu yanatoa. Haleluya. Lakini unakuta mara nyingi Afrika inadhoofika kwa sababu haitoi. Haleluya. Wapendwa, tuangalie. Afadhali ningekuwa tu na muda ninene hizi baraka. Kuna zingine further blessings, utaziona pale Genesis 27 verse 1, Genesis 49 verse 1 kuendelea. Hizo ni Blessings ambazo zinatokana na mzazi. Haleluya. Hapa tunaona Yakobo akibarikiwa. Isaka ameita wanawe awabariki. Amesema enda uniandalie, enda ukatafute mawindo, uniandalie chakula kitamu, kisha ukishaleta kile chakula ni kila nikubariki. Haleluya. Hizi zinakwambia hizi baraka hazikuji bure. Haleluya. Kwa hivyo 49 tunaona Yakobo pia Israeli anawabariki wanawe, lakini baraka anazoachilia ni kulingana na mwana na matendo yake. Haleluya. Kunao walilaaniwa, kunao walipata baraka. Wapendwa, unadirije na wazazi wako? Unakaaje na wazazi wako? Haleluya. Kama Mkristo, unajua kuna vile Wakristo tu wanasema mimi ni Mungu tu naheshimu, mimi ni Mungu tu najua mambo mengine yote, nikiwa na Mungu nimebarikiwa. Nataka nikuambie kuna baraka za Mungu na kuna baraka zinazotokana na wazazi. Haleluya. Tafuta chakula kitamu, enda mawindoni, gharimika. Na jingine unaambiwa gharimika. Hebu kumbuka Isaac alikuwa na mbuzi zote, maana alikuwa anafuga pengine hata ng'ombe na nini, zote alikuwa nazo, lakini hakuambia mtoto wake enda chukua mbuzi moja unichinjie. Alimwambia toka, wewe kazi yako si ni kuwinda, enda unitafutie kwa mawindo, yaani mawindo, ukuje unipikie vizuri nile. Kwa hiyo kazi yako unafanya, haleluya, mzazi wako anaijua, na ile kitu kinatakikana kitoke katika hiyo kazi, umpatie upate baraka. Haleluya. Wacheni kukula pesa yote, kama vile unavyoweka fungu la kumi, kama vile unavyoweka akiba. Leo hii ukipata 1,000 ukusanye. Haleluya. Kumbuka kwa huo mwezi, kwa hiyo wiki, mzazi wako anahitaji. Haleluya. Angekuwa tajiri sana kama angekuwa na wewe angekuwa tajiri sana, lakini kwa sababu alikuangalia. Leo hii wale mko na watoto mnaona, unaangalia yule mtoto, masomo, mavazi, wakati mwingine unajizuia kufanya kitu ambacho ungefanya. Haleluya. Hivyo hivyo ndivyo wazazi wenyu walifanya, walijizuia kufanya mambo ambayo wangefanya. Lakini leo hii kuna watu huona wazazi wao bure. Kuna wazazi huanza kucomplain, na mzazi wangu angenisomesha nifike university, nifike wapi? Hapo kwenye ulifika, shukuru Mungu. Hata kama hukusoma, alikulea, hakukuua. Haleluya. Leo hii kuna wenye wanapata watoto wanatupa, wanaua. Amekuwa na wewe ukiwa mgonjwa, anaambatana na wewe hospitalini. Haleluya. Alikuwa ukijichafua anakuosha. Hakusikia ile yenye una hata saa hizi kuna uchafu ukiambiwa uguze hauwezi kuguza, lakini mzazi aliguza. Haleluya. Lakini na wewe unasema nangoja siku ile nitabarikiwa. Ubarikiwe lini? Na umebarikiwa saa hizi, ikiwa unaweza kusimama na ujifanyie jambo hata kama linaleta shilingi 10. Haleluya. Kusanya hiyo 10, mugawie. Kama ni 100, mwambie niko na 50 hapa na mimi nibaki na 50, tukule. Haleluya. Tujue njia ya kutafuta baraka. Aliambiwa tafuta mawindo, nileteni kule niweze kukubariki. Peleka mawindo. Haleluya. Hata kama kuliingia ujanja, Yakobo ikawa ni yeye amebarikiwa, sio Esau. Haleluya. Lakini hata huyo Yakobo ilibidi watafute kondoo, ilibidi achinjwe, aletwe. Haleluya. Ili mzee yule akule, akisha kula aashirie baraka. Haleluya. Nataka baraka?
Dili na wazazi wako vizuri, kuwa ukiwatumia kitu hata ukiwa hapa, kama wako mbali. Wazazi wakatai, anataka kuona upendo wake, yani upendo wako kwake. Haleluya. Kuna jambo moja nilijifunza nalo na ikawa ni vile watoto saa zingine hupotea nyumbani. Unakuta kwa kuna mmoja alikuwa ameletwa kwa redio, na alipoletwa alikuwa anataka waweze kusikiza ama wasikizane na baba yake, na alikuwa amepotea nyumbani, amekaa mahali muda mrefu, akarejea. Sasa kurejea, amekaa mbali na baba yake, yuko na kazi, yuko na pesa, lakini yule baba kuna swali aliuliza, ndio ni mtoto wangu, maana alikuwa anapitia shida, ndio ni mtoto wangu na anataka kuwe na usikizano. Mimi nimeshamsamehe yote aliyokuwa amefanya, alikuwa amefanya mambo mengi na nimekubali, lakini usikizano utaingiaje? Hebu muulizeni ni nini amewahi kunipatia nikakula. Amewahi nitumia shilingi 10 ama shilingi 100 kwa huo tajiri wake? Unafikiria huyo mtoto alikuwa aje? Mambo yake yalikuwa yameharibika hata akitafuta usikizano na baba yake. Na mimi nikapata ufunuo pale. Haleluya. Hata kama hauna, hakikisha umepatia mzazi wako kitu. Haleluya. Hakikisha umepatia mzazi wako kitu. Maana tusianze kusema oh, Mungu umenichukia, na saa hiyo ni upande mwingine uangalie. Haleluya. Hawa hawa wazazi katika Ephesians 6 from verse 1. Hallelujah. Children, obey your parents in the Lord. Hallelujah. For this is the first commandment with promise. Hallelujah. Promise ya nini? Ya maisha marefu. Utaki kukufa haraka? Watii hao. Hallelujah. Kama unataka kuishi, tii wazazi. Kama hautaki, kataa kuwasikiza, kataa kuwatii, hautaishi maisha marefu. Amri ya kutii inafanya mtu aishi maisha marefu. Wapendwa, sikizeni wazazi wenyu kile wanachowaambia. Haleluya. Najua kuna watu huwa wanapenda washindane na wazazi. Haleluya. But nitatumia kama yale sisi tumefundishwa kama watumishi. Haleluya. Ya kuwa hawezi kumwelekeza. Haleluya. But you can advise. Haleluya. But you can advise. Kwa hivyo kwa wenye msikizi wazazi, haleluya, pengine ndio anakuambia jambo na ulitaki, umepewa ile hekima ya kwenda kukaa naye chini, unamwambia ndio mamu hili ama dad, jambo hili ni mzuri, lakini ama jambo hili liko hivi na hivi, lakini naonelea tukilifanya hivi litakuwa namna gani, ama naonelea hivi au hivi, ningeomba tu nikubalike. Haleluya. Na kwa hiyo mtatoka na usikizano, lakini sio kumwambia yeye hata hii mambo na nena ni kama ufiki. Nimekutana na watu wakiambia wazazi ni kama wafikiri. Nakuta mtu anapiga tu simu. Mwingine hapa hii town mzazi anakuja kumtembelea, anasema ni mchafu, nyumba yake ni safi, anaanza kupiga dawa ya viroboto na nini na kunguni, mzazi asiweze kuleta kunguni na viroboto. Haleluya. Hii town hii. Haleluya. Yani hajui huyo mzazi akifika kiwango hiyo ameteseka kwa sababu yake. Haleluya. Unakuta yule mtu hata akiokoka kuna kitu ana miss.
Hata akija tu hapa tukue tunamwekelea mikono, tunasema Baba bariki huyu, bariki huyu, inua huyu. Hawezi, kwa sababu kuna kitu. Asipoenda abadilishe pale, haleluya. Asipoenda abadilishe, haiwezi kuwa na baraka. Wapendwa, najua mnataka kuenea katika mji. Haleluya. Na watuma, endeni muangalie wazazi wenyu. Usimalize mwezi, usimalize wiki kama mzazi wako hajakula kile ambacho unatafuta. Haleluya. Tuma tu hata kama ni 50, tuma tu hata kama ni 100. Haleluya. Wewe tuma tu, na baraka atakaposema na ubarikiwe, hiyo hata uhitaji kukuja kuombewa, mambo yako yanaenda sawa. Mungu atusaidie kwa neema yake, tutaweza kuangalia baraka zingine. Haleluya. Acha tukafike hapo, tukasimame katika jina la Yesu. Tumetakiwa tunene hayo siku ya leo katika jina la Yesu. Naomba msamaha kwa kupita muda. Najua